Michuano hii ni historia. Timu zetu umekuwa ukiona zinaishia robo fainali, hatua ya makundi, lakini sasa ni nusu fainali. Mguu mmoja tu umesalia, mmoja umeshaingia, bado mmoja. Kwa hiyo linalotakiwa kesho ni kwa mashabiki wa Yanga kwenda kuchagiza, kuwapa nguvu wachezaji wa Young Africans. Tukijaa pale kwa wingi, manake hamasa itakayokuwa, yani wale jamaa kwanza watakuwa wamefungwa tu na ile hamasa kwanza kabla ya uwanjani. Kwa hiyo naombeni wana Yanga popote pale mlipo, kesho tujitokeze, na ndio jambo kubwa tulilofanya leo, kuhamasisha. Tumepita mitaa mbalimbali sisi Wasafi Jogging tukishirikiana na Young Africans, tukishirikiana pia na wenzetu kutoka Boka, lakini pia kutoka chuo cha City College Mwanza.
Boko kabisa. Mwanza
Hiki ni moja ya vyuo vikubwa kabisa vinafundisha walimu wa udaktari.
kiboko safi sana
Unafundishwa udaktari. Yaani wao pia wanatoa walimu ambao wanaenda kuwafundisha hao madaktari pia.
kweli.
Kwa hiyo wao wenyewe wamebobea. Kwa hiyo City College tunawashukuru kwa kuungana na sisi leo na Young Africans katika jambo hili kubwa. Lakini leo sio siku ya maneno. Leo ni siku ya hamasa, na mimi nimesimama kuhamasisha kesho mjae kwa wingi pale uwanja wa Mkapa, tuweze kuwafunga Rivers. Tuna deni la kuwafunga tena hapa. Tumewafunga kwao na tuwamalize na hapa. Sawa jamani? Baada ya kusema maneno hayo, viongozi wa Young Africans wako hapa. Yupo Haji Mfikirwa nimemwona, lakini pia nimemwona Sadi, wote viongozi wa Young Africans wako hapa. Sadi Kawemba Biemba amenambia kesho shughuli inaenda kumalizika. Kwa hiyo tusikilize maneno kutoka kwa Haji Mfikirwa, nini viongozi wa Young Africans wanatuambia matayarisho ya kesho, tiketi zikoje, watu kuna wengine wanataka kununua tiketi hapo watazipataje? Yote atatuambia Haji Mfikirwa. Karibu sana.